Ni katika kitanda hiki ambako mgonjwa huyo wa umri wa miaka 39 alikuwa amelazwa hadi usiku wa kuamkia leo kabla ya mtu asiyejulikana kumvamia, kumkata shingo na kumuua. Aliyeuawa ametambulika kama Gilbert Kinyua na amekuwa akitibiwa KNH kuanzia tarehe 11 Disemba mwaka 2024. Mgonjwa huyo alikuwa akipokea matibabu ya ugonjwa wa matatizo ya ubongo. Wadi hiyo ilikuwa na wagonjwa wawili ambao walikuwa na matatizo ya ubongo. Mgonjwa aliyesalia hai ni mnyonge na hajielewi. Imekuwa vigumu kwake kueleza kilichotokea. Muuguzi anawaeleza polisi alifika kwenye wadi hiyo usiku mwendo wa saa 9 kuangalia hali ya wagonjwa na kukuwa na la kutisha. Mwendo wa saa 12 asubuhi, muuguzi huyo alirejea kwenye wadi na kukutana na mwili wa Gilbert Kinyua ukiwa kitandani. Mwili huo ulikuwa umekatwa shingo na damu ilikuwa imetapakaa kote. Ni hapo ambapo polisi wa kuchunguza mauaji kutoka DCI walijulishwa. Makachero walifika na kupata kisu kilichotumika kwa mauaji kikiwa kimetupwa sakafuni nje ya wadi hiyo. Wadi hiyo iko kwenye orofa ya 7 chini ya ulinzi mkali. Makachero wameanza kupekua picha za CCTV kutathmini matukio kwenye wadi hiyo kabla ya mauaji kuripotiwa. Usimamizi wa KNH, wauguzi na wagonjwa walio kwenye wadi zilizo karibu na eneo la tukio wamehojiwa. Familia ya aliyeuawa pia imehojiwa. Usimamizi wa KNH umetoa taarifa kusikitikia mauaji ya mgonjwa kwenye wadi zao. Aidha, KNH inasema inashirikiana na polisi kutanzua kitendawili hicho. Tukio ambalo linatia wasiwasi kubwa ya hatari inayowakumba wagonjwa waliolazwa kwenye hospitali hiyo au nyingine, mojawapo eneo linaloaminika kuwa salama kwa wanaotafuta matibabu. Maswali yameibuka yani vipi mshukiwa asiyejulikana anaweza kuingia katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta, mojawapo ya hospitali ambazo zina ulinzi mkali hapa nchini, na kumuua mgonjwa bila ya kutambulika.